Katika wito wote watumishi wa Mungu siku hizi tofauti na zamani. Zamani ilikuwa ni wito wa mtu, yaani unasikia kabisa mtu ameitwa. Of course hata sasa hivi wako walioitwa na wametiwa mafuta, lakini kuna ambao wanaletwa kwenye wito. Walikuwa wanayo mpango lakini wameletwa, wamejikuta wako madhabahuni. Kuna wengine wanajiita. Ndio maana Bible imeweka vizuri kabisa, sema wengi watakuwa kule siku ile ya mwisho watasema, Bwana, tulitoa mapepo kwa jina lako. Yesu ambaye hajui. Sio kwamba hawakufanya kazi ya Bwana, ila walikuwa hawana wito. Waliingilia kazi ambazo hazikuwa wito wao. Bwana asifiwe sana. Amen. Ukiona mtu yeyote ambaye anasimama madhabahuni na ni mtumishi wa Mungu wa kweli, ujue kabisa kwamba huo wito ni Mungu amempa, lakini sio wote ambao wanakuwa na huo wito. So kutokana na hiyo tumekuwa tukilishwa matango pori mengi mno, kiasi kwamba kanisa limetoka kwenye mstari na limeenda kwenye vitu na utaratibu ambao hautokani na Mungu aliye hai. Niliambiwa kwamba kuna mtu kaniloga, ndio maana wanaota na kula nyama. Kwa hiyo unaingizwa hofu fulani ambayo inakufanya uone kama vile kuna namna shetani anakufuatilia maisha yako. But kiukweli ni kwamba umekosa maarifa ya kiungu, ndio maana unateseka na nguvu za giza. Hilo hamjanielewa. Nasema kukosekana kwa maarifa ya kiungu ndani ya wanadamu kumefanya shetani apate nguvu ya kukontrol maisha ya watu wengi duniani.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Amen. Ukikosa maarifa ya kiungu, shetani anaweza kutesa muda wote. Kama leo ungekuwa unajua ulimwengu wako wa ndoto unaweza kucontrol, sidhani kama ungeteseka tena. Bwana asifiwe sana. Amen. So moyo wa mwanadamu ni eneo ambalo Mungu na mwanadamu wanakutana. So that means popote ambapo Mungu na mwanadamu wanakutana lazima kuwe na madhabahu.
Amen.
Narudia tena, lazima kuwe na madhabahu. Na ngoja nikupe mfano. Eliya alipovunja madhabahu za Baali, alipowapandisha wale manabii pale pale mlimani, alifanya kitu gani Karmeli? Alifanya kitu gani kwenye mlima wa Bwana? Bible inasema hivi, akamwambia tujenge madhabahu. Sema tujenge madhabahu. So uwe na uhakika mahali popote ambapo hakuna madhabahu ya Bwana kuna utawala wa shetani. Na mahali popote penye madhabahu ya Bwana kuna utawala wa Mungu aliye hai. So moyoni mwako ambako ndo kwenye ulimwengu wako wa ndoto umeweka madhabahu ya nani? Unanielewa sasa kitu ninachozungumza? So that means kama moyo wako hujajawa na neno la Mungu na maarifa ya kiungu, huwezi kucontrol chochote kinachokuja kwenye ulimwengu wa roho, kiwe kibaya au chema. Kwa nini Baali alipata nguvu Israel? Kwa sababu madhabahu ya Bwana ilikuwa imebomolewa. Soma vizuri kwenye Wafalme wa Kwanza, nadhani sijui ni mlango wa ngapi, inasema hivi, Eliya akaijenga tena madhabahu ya Bwana iliyokuwa imebomolewa. Alipoijenga akaitolea sadaka, ndio moto ukashuka. So watu wengi, Bible inasema kila pando asilolipanda Bwana lazima ling'olewe. That means kwenye mioyo ya wanadamu wengi kuna mapando mengi ambayo hayasapoti kazi ya Mungu au uwepo wa Mungu kwenye maisha yao.
Amen.
Umejawa na maarifa ya kidunia ambayo ndio unayoyaona kila siku. So kama mimi nimefanya mahusiano na Bwana, uwe na uhakika nitakachokiona kwenye ulimwengu wa roho ni kile ambacho nakiwaza every day, ninakitamani kila siku. Haiwezekani uone malaika hivi hivi kama hujawahi kujenga mazingira ya kukutana nao. Haiwezekani ukutane na Kristo kama hujajenga mazingira ya Kristo kuwa na wewe. Bwana asifiwe sana. Kadhalika hata muujiza wako huwezi kupata kama hujatengeneza mazingira. Uponyaji wako huwezi kupata kama hujatengeneza mazingira. Moyo wako unauandaje? Bible inasema mpanzi alitoka akaenda kupanda mbegu. Mbegu zingine zikaanguka kwenye mawe, zingine kwenye miiba, zingine kwenye rutuba, udongo mzuri. Na Yesu akafafanua vizuri asema kwenye mawe ni wale wanalipokea neno la Mungu kwa shangwe, lakini washaondoka pale wanasahau. Kwenye miiba ni masongamano ya maisha. Moyo wako unampenda Bwana lakini umejaa miiba. Mtu yoyote hapa hamna ambaye hana roho wa Bwana.
Na Roho Mtakatifu ni mwalimu, anatukumbusha yote. Jambo before halijatokea alishakuonyesha mahali somewhere. Hata kama maono hayo sio ya muda huo, lakini ikija kutokea unasema kuna namna niliwahi kuona hichi kitu mahali. Kuna namna hichi kitu kuna mahali niliwahi kuona. Ukikaa vizuri unasema niliotaga au niliona. Watu wengi wanasema niliota. Bwana, hamna mtu anayesema niliona maono. Hiyo wote wanasema niliota. But today badilisha mtazamo wako. Ndoto inaweza kupotea, maono hayapotei. Sio kama naeleweka. Ndoto inaweza kupotea lakini maono hayapotei. Ndio maana unakumbuka kuna vitu mimi nilikuwa naviota nikiwa na umri wa miaka 4 mpaka leo nakumbuka kwamba nikiwa mdogo niliwahi kuota, nilikuwa naota na ubiri. Nilikuwa naota naimba mbele ya maelfu ya watu. Na ni kitu ambacho kimetokea kwenye maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Leo nahubiri na nimeimba sana. Na CD nimewaletea mchukue 2000 mbili. Bwana asifiwe sana. Why? Kwa sababu ni vitu ambavyo nilikuwa naviona nikiwa mdogo na vimetokea na sijasahau, na kuna vingine ambavyo navisubiri nivione kwa sababu nilivionaga nikiwa mdogo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So kuna vitu ukiviona kwenye maisha yako, ingia kwenye maombi. Kama nini? Umeona au niseme tu umeota uko chooni. Chooni. Unaota uko chooni. Utanielewa tu vizuri hapo mbele. Ndoto za kuwa chooni. Mtu anaota yuko chooni. Ina maana gani? Kumbuka niliwaambia before jambo lolote lijatokea huwa ulishaliona kabla. Mungu analileta kwenye maisha yako kabla, ila namna ya kutafsiri na kuweza kujua ujumbe una maana gani unahitaji mwongozo wa Holy Spirit. Ndio maana unapaswa kujawa na maarifa ya kiungu ndani yako. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani ya moyo wako. Kwa sababu chochote kinachokuja kinachohusiana na roho, Bible inasema mambo ya rohoni hutambulikana kwa jinsi ya rohoni. Huwezi kuleta mambo ya rohoni ukatafsiri kwa akili za binadamu. Utaambulia patupu. Bwana asifiwe sana. Make sure hakuna mtu anayetuombea jirani yako. Amen. Unanielewa nikisema hivi? Anayetufanyia maombi au anasujudu. Bwana asifiwe sana. Unapoota uko chooni una maana gani? Na ndoto hii ya chooni ni kama vile unataka kujisaidia, lakini kile choo ni kichafu. Kwa hiyo unaahirisha. Ni Mungu anataka kusema nani, au haya maono yana ujumbe gani kwenye maisha yako? Bwana asifiwe sana. Watu wote tunajua kabisa chooni ni sehemu ya kutoa nini? Uchafu. Pale umebanwa, unakimbia chooni kutoa nini? Uchafu. So ina maana gani? Kuna vitu umevishikilia moyoni mwako kwa muda mrefu. Vitu. Kumbuka nimekuwa nazungumza habari za ulimwengu wa roho wa mtu. So that means ulimwengu wa roho, that means unahusisha roho yako. Umenielewa? Ndio maana nikasema lazima ujawe na neno la Mungu. So kuna vitu umevishikilia rohoni mwako kwa muda mrefu. Alafu shida ni kwamba wakati unapotaka kuviachilia au kuvisema ni siri, na unataka kuvisema, lakini hapo unapotaka kuviachilia nako siko salama, hakuna usalama yote. So unapaswa kuangalia muda huo unapitia jambo gani kwenye maisha, kiuchumi, kimahusiano, ndoa, utumishi, ambavyo vimekuwa ni siri yako kwa muda mrefu na unataka labda kuvisema kwa mtu mwingine. Kumbe huyo mtu unataka kumwambia naye siye salama. Anaweza akakupitisha kwenye matatizo kama hayo yaliyokufanya ushikilie hayo mambo kwa muda mrefu. Nani ambaye ana siri ya moyo wake? Kuna mtu hapa una siri ambayo hata mumeo hujawahi kumwambia.
Hata ule bosti yako mzuri kabisa ambao unamwambia kila kitu, besti leo najisikia kula kiti moto, anajua kabisa kwamba unapenda kwenda kukaa wapi, na ukiwa na stress unapenda nini, na ukiwa na raha unapenda kitu gani. Lakini kuna mambo hujawahi kumwambia ambayo nayo inafika mahali yamekuuma labda miaka 10, miaka 20, unatamani kuyasema, au unatamani, kwa mfano, umetoka kwenye uhusiano huu unataka kuingia kwenye uhusiano mpya. Uhusiano uliopita ulikupitisha kwenye mambo magumu mazito yaliyokuumiza. Sasa unataka kusahau uingie kwenye eneo lingine, unakuta na hapo unapoenda siko salama. Ndio maana huo ujumbe umeingia mikataba au shirika wa kibiashara na marafiki fulani wakakuumiza, ikabidi ujitoe, na imekuwa siri yako kwa muda mrefu, hata tembe yako au unapotaka kufanya maamuzi unafanya kwa uangalifu. Ni nani nifanye naye tena biashara? Huyu hata niumiza kama yule. Na unajua moyo wa mwanadamu una tabia ya kuhifadhi matukio. Ndio maana kwa mfano wadada siku sema wanaume wa siku hizi, wanaume wa siku hizi wabaya sana, hawafai. Unaambia dada, mimi nataka nikuoe, yuko kwa tahadhari, si ndio? Mimi najiulizaga, unaposema wanaume wa siku hizi, na maana kila mmoja umeshamjua kwamba yukoje. Bwana asifiwe sana. Wadada wa siku hizi, na maana kila dada unamjua? Hapana. Bwana asifiwe sana. Ila ujumbe ule unakupa taarifa kwamba hapo unapotaka kwenda nako, moyo wako unakualati kabisa, unakwambia huyo naye, huyo naye ni wa kupita, kuwa makini. Huyo naye atakuingiza kwenye madeni, kuwa makini. Bwana asifiwe sana. So unapoona umeingia sehemu kama ile ya kutolea uchafu na ukakuta ni chafu, that means angalia mazingira unayopitia kwenye maisha yako yakoje. Nini kinachokufanya uwe na stress? Inakupa tahadhari kwamba pengine na hapo unapotaka kwenda sio salama. Kuwa makini. Bwana asifiwe sana. Remember, waliomuuza Yusufu walikuwa ni ndugu zake kwa sababu ya kuropoka ropoka vitu. Alikuwa anaota ndoto akaenda akamwambia ndugu zake akijua ni watu salama, kumbe ndio alikuwa maadui zake. Tafsiri nyingine ndio hiyo. Sio kila ndoto, sio kila jambo la kumweleza mtu. Maana hata huyo unayetaka kumweleza, hata huyo unayetaka kuingia bia naye kwenye biashara, hata huyo unayetaka kumwamini kwenye huduma, naye sio salama. Kadhalika, I want to tell you, katika ndoto au hamna mtu anayeota ndoto za jumla jumla kwamba nimeota ndoto inanihusu mimi, yani hiyo ndoto itatimia kwangu, itimie na kwa mjomba, itimie na kwa shangazi. No, inakuwa kwa mtu huyu. Yusufu alivyoota ndio walishirikishwa ndugu zake, lakini ilikuwa inazungumza hatima yake, haikuwa inazungumza hatima za ndugu zake.